Kiboko TV.
Kesi ilipangwa leo tarehe 28 kwa ajili ya kuja kuendelea kusikilizwa. Tukiwa tunategemea lile shauri la marejeo la Mahakama Kuu likiwa limeshakamilika, lakini kwa bahati mbaya lile shauri la Mahakama Kuu lilikuwa bado halijaisha na limepangwa jana. Kulikuwa kuna mapingamizi ambapo mawakili wetu waliweka mapingamizi ya awali kwenye lile shauri linalotukabili sisi, na jana lilisikilizwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji akasema kwamba uamuzi wa mapingamizi hayo atautolea uamuzi kesho tarehe 29. Kwa hiyo shauri hilo ambalo lilikuwa limepangwa leo la kina Nyundo, na lenyewe leo tumekuja kulitaja tukisubiria kwamba maamuzi ya Mahakama Kuu yanasemaje juu ya lile shauri la marejeo. Lakini limepangwa pia kuendelea kama itaonekana maamuzi yatatoka kesho yakiwa yako yanaruhusu kuendelea, basi litaendelea tarehe 29. Mimi sio mtuhumiwa, ninaomba mtambue hilo kwanza. Ninaomba mtambue hilo, mimi sio mtuhumiwa kwenye hilo shauri ambalo liko Mahakama Kuu. Mimi ni mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi. Kuna maombi ya marejeo yamekuja ambao kuna mleta maombi na mjibu maombi. Mimi ni mjibu maombi, sio mtuhumiwa. Kwa hiyo maombi hayo au kesi hiyo mimi haiwezi kanipeleka magereza kwa sababu tu eti kwamba nimeshindwa kujitetea au nimekutwa na hatia. Mimi sina hatia yoyote ambayo nime nani. Mimi ni mjibu maombi kwenye lile shauri. Naomba mtambue hilo.
Kwa hiyo kwa mtazamo tunapoelekea, ina maana sasa hutoendelea kumtetea Bwana Nyundo na wenzake, maana mpaka sasa hivi tumeachwa njia panda.
Sio kwamba sitaendelea kutetea. Maamuzi yatakayotolewa na Mahakama Kuu kwenye hilo shauri ambalo linatukabili sisi kama wajibu maombi ndilo litakalotoa mwongozo kwamba sisi tuendelee kuwatetea au la.
Kwa hiyo kesi ya kina Nyundo mpaka lini tena?
Ni tarehe 29.
Ambayo ni kesho.
Tarehe 30, tarehe 30 Ijumaa.
Okay.
Kiboko TV.